Ni wasaa wa kupeana zile taarifa ama zile update za kimichezo. Kumbuka kwa sasa ni masuala ya usajili tu. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula. Yaani ukisha subscribe channel hii, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo katika simu yako ya mkononi. Simba tayari wameshasajili wachezaji watatu wa kigeni, na siku si nyingi kuanzia sasa wataenda kuanza kutambulisha mchezaji mmoja baada ya mwingine. Taarifa hizo usizikose mtu wangu. Cha kufanya unagusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo toka muda mrefu. Kwa walio subscribe channel hii, taarifa hizo watakuwa nazo. Kwa upande wa Yanga pia nao pia wataanza baada ya kumtambulisha Bara Musa Conte, tayari nao pia wataanza kushusha mashine ambazo tayari wameshazisajili. Cha msingi usipitwe na taarifa hizo, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. E bana, taarifa ambayo nataka nikupe leo wewe mtazamaji na mfuatiliaji na mwanamichezo, hususan shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ni hii hapa, na ndio maana nakwambia gusa neno subscribe channel hii ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Taarifa zinasema klabu ya Simba iko katika mazungumzo na winga wa Mamelodi Sundowns Thapelo Maseko mwenye umri wa miaka 22 kwa ajili ya kujiunga na kikosi hicho kuelekea msimu ujao wa ligi kuu, msimu wa 25 na 26. Na ndio maana nakwambia gusa neno subscribe ili usiweze kupitwa na taarifa kama hizi za Thapelo Maseko kutua kunako klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Taarifa ipo hivi: Maseko ambaye aliibuka kuwa mchezaji bora MVP wa mashindano ya African Football League ya AFL amekuwa akikosa nafasi ya kucheza mara kwa mara chini ya kocha mpya wa kikosi cha Mamelodi Sundowns Miguel Cardoso, tofauti na hali ilivyokuwa alipokuwa chini ya kocha Rulani Mokwena. Hivyo kinachomuondoa Thapelo Maseko ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns ni kukosa nafasi ya kucheza baada ya ujio wa kocha mpya Miguel Cardoso ndani ya klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Hivyo Mamelodi Sundowns wamepanga kumtoa kwa mkopo Thapelo Maseko kwa klabu yoyote, na Simba wapo katika mazungumzo na klabu ya Mamelodi Sundowns pamoja na management ya Thapelo Maseko kuona kama kuna uwezekano wa kumpata kwa mkopo mshambuliaji huyo raia wa Afrika Kusini baada ya ujio wa kocha mpya Miguel Cardoso kukosa nafasi kabisa ndani ya kikosi hicho cha Masandawana Mamelodi Sundowns. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu, usajili wa Maseko ni pendekezo la kocha Fadlu Davids. Kwa mujibu wa taarifa ndani ya klabu ya Simba zinasemekana kwamba pendekezo la kocha Fadlu Davids ndilo ambalo linawalenga mabosi wa Simba kuifuatilia saini ya Thapelo Maseko. Ni pendekezo la kocha Fadlu Davids ambaye ameomba uongozi wa klabu hiyo kutumia nafasi ya kutokupata nafasi ya kucheza kwa mchezaji huyo ili kumsajili kiurahisi kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba wanatumia fursa ya Thapelo Maseko kutopata nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns chini ya kocha mpya Miguel Cardoso. Basi Simba wanaitumia fursa hiyo kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo kwa mkopo ili waje wao Simba kumpatia nafasi kubwa ya kucheza. Wao pia Mamelodi Sundowns wanataka umtoe Thapelo Maseko kwa mkopo, hivyo Simba wanapambana kwa ajili ya kuipata saini yake. Tusubiri tuone Thapelo Maseko atatua kunako klabu ya Simba ama vipi kutoka kunako klabu ya Miguel ya Mamelodi Sundowns baada ya kukosa nafasi chini ya kocha mpya Miguel Cardoso ndani ya klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns pale nchini Afrika Kusini, bondeni kwa Madiba. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Taarifa kama hizi hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu kuelekea dirisha kubwa la usajili, ambapo kwa sasa dirisha hilo limefunguliwa kuelekea msimu wa mpya wa 25 na 26. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kwamba klabu ya Simba iko katika mazungumzo na winga wa Mamelodi Sundowns ama Masandawana pale nchini Afrika Kusini. Si mwingine huyu ni Thapelo Maseko mwenye umri wa miaka 22 kwa ajili ya kujiunga na kikosi hicho kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zinasema kwamba pendekezo la kusajiliwa kwa Thapelo Maseko ni pendekezo la kocha Fadlu Davids kumhitaji Mwafrika Kusini huyo ili kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Maseko ambaye aliibuka kuwa mchezaji bora MVP wa mashindano ya African Football League AFL amekuwa akikosa nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya kikosi hicho cha Mamelodi Sundowns baada ya ujio wa kocha mpya Miguel Cardoso. Hivyo ndio sababu ya Mamelodi Sundowns kumtoa kwa mkopo. Yes, na Simba wapo katika mazungumzo na management na uongozi pia wa mchezaji na uongozi wa Mamelodi Sundowns kwa ajili ya kumpata kwa mkopo Thapelo Maseko ili kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la klabu hiyo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba zinasema kwamba usajili wa Maseko ni pendekezo la kocha Fadlu Davids ambaye ameuomba uongozi wa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba wanampata Thapelo Maseko kwa mkopo, ambapo Mamelodi Sundowns wapo katika harakati za kumtoa kwa mkopo kuelekea msimu ujao. Usisahau kusubscribe mtu wangu, ili taarifa zote za usajili wa Simba, Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu.